Makofi mazuri wakati mzee anakuja mbele.
Ng'ara sana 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 sana.
Hey, haleluya.
Hey, Yesu makofi.
Tushangilie Yesu.
Wow.
Woo!
Hallelujah. Hey!
Makofi mazuri.
Najua wengine mko na wivu lakini simama tu sema yey!
Hey!
Kwa majina naitwa Elizabeth Kasioka. Namshukuru Mungu tangu ni join hii madhabahu mwisho wa 2021 December, nimeona Mungu. Kabla ni join nilikuwa kazi imeisha, so nikasikia dada anasema mwenye anataka kuongea na yeye atume 1500. So nilituma tukaongea, sikuwa namjua na hakuwa ananijua, akaniambia nitarudi kazi, na kwa kweli nilirudi na niko hiyo kazi, na nashukuru Mungu kwa yale amenisaidia, because baadaye kukawa na vita, napigwa kazini, lakini mwenye alinipiga alienda, nikabaki. Kwa hivyo hii madhabahu iko na Mungu, maana nimelearn vitu mingi, nimepewa title kazini, nimekaa kiwango si changu. Ukiangalia masomo yangu huwezi sema, lakini ile kazi nafanya si ya masomo, ni ya Roho Mtakatifu. Amenisaidia, amenifundisha, na ni kupitia tu hii madhabahu. Kisungu sikuwa najua, nikajua.
Kizungu. We.
Are you serious?
Mi nilisoma
Goja, goja, are you serious? Unajua kizungu?
mpaka class 8 ya kwanza.
Goja, goja, goja. We, wacha kwenda kule. Nauliza, are you serious leo unaongea kizungu kabisa?
Nafanya kazi na wazungu, so hawajui Kiswahili, so kumaanisha najua Kizungu.
Ehe. Ehe.
Hey, patia Yesu makofi mazuri jamani.
Makofi kwa Yesu.
Haya, mimi ndio receptionist, so simu ni mimi, zinatoka nje zinapitia kwangu na
Na unaongea kizungu. Simama kila mtu aseme tutaongea kizungu. Amen. Unajua hakuna kitu cha maana kama mwalimu hata school fees haikulipwa na Mungu anatengeneza lugha.
transfer.
Patia Yesu makofi mazuri zaidi. Hallelujah.
So nimeona Mungu akinisaidia na akinipa kibali, na najua nitaenda mbali.
Amen.
Kama vile nilisema, hiyo kazi ni mimi nitaretire. Sitafutwa in the name of Jesus. Maana hii madhabahu inatutetea usiku na mchana. Na unapotoa shilingi yako mahali hapa, hakika inafanya kazi.
Amen.
Amen.
Mbegu lazima inene kwa ajili yetu.
It's working. Amen.
Jambo ingine, watoto wangu wamebarikiwa kwa hii madhabahu, hawakuwa na kazi, wamepata kazi.
Amen.
Kijana wangu alikuwa amevuta bangi. Tumeongea na wazazi, tumeongea na mapastors kule tumekuwa, akaongeleshwa, akasema this is my life, leave me alone. Tukamwachilia, lakini baadaye madhabahu ndio imemuokoa mpaka akavaa suti.
Mpaka akavaa suti. I remember.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Jambo ingine, mi niko na miaka mingi na sijawahi kaa nyumba ya mawe.
Aha. Yes.
Tumeishi kukomboa nyumba ya mabati na ya mbao. Lakini hii madhabahu nilishangaa. Mi nilijikuta nakaa nyumba kwanza ya bed sita ya mawe.
Amen.
Hallelujah. Hey.
Hata nilikuwa nasahau choo iko ndani, nifanye ile mambo ingine, kumbe choo iko ndani. Haya, sinki iko ndani.
Ukafanya ile kitu.
Nashukuru Mungu akanitoa hapo, akanipa nyumba ya bedroom moja, tena choo iko ndani. Yani sijawahi.
Wow, wow, wow. Shangilia Yesu jameni. Kutoka kwa nyumba ya mabati, kutoka nyumba ya mbao mpaka bed sita, akafanya ile mambo na akaenda bedroom moja. Sasa ataenda bedroom tatu. Patia Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo Bwana awabariki sana. Mi nimeona Mungu, shuhuda yangu iwezi isha. Nimeona ni break break kwa ajili ya time. Bwana awabariki na mema.
Amen.
Na kitu awacha nimalizie hiyo. Sikuwa najua kung'ara ni ya maana. Sikuwa before to join hii church. Sikuwa najua kama kung'ara ni kuzuri. Nilikuwa tu
Na ka foundation.
bora nioge nijipake tu sabuni ama nikose kujipaka.
Yes.
Lakini wakati nimekuwa hapa nikaanza kusikia tu nijipake mafuta mazuri, nikae
Amen.
Makofi kwa Yesu.
smart.
Kasioki, hallelujah.
Hey. Woo.
So Mungu ametung'arisha. Nimejua kumbe kung'ara ni part of salvation. Wakati unakuwa msafi, Tunaambiwa sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Hata bwana yake ameng'ara sana. Kasioki, join your wife please, musalimie. Hata bwana yake ameng'ara sana sana sana.
Makofi mazuri wakati mzee anakuja mbele.
Sana sana sana.
Hey!
Hey, Yesu makofi.
Hallelujah. Tushangilie Yesu.
Wow.
Woo!
Hallelujah. Hey!
Makofi mazuri.
Najua wengine mko na wivu lakini simama tu sema yee.
Hey!
Ya mwisho tulikuwa hata kupata chakula ni shida, lakini vile tumekuwa kwa hii madhabahu tunachagua kile tunakula. Hatukuli tu juu iko, maana Mungu ametusaidia. Kwa hivyo Bwana awabariki sana.
Hallelujah.
Daddy,
Amen. God bless you. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
Usisahau mzee anakaa pande ile.
Hiyo ni huyo ndiye miss.
Oh, yeah, anaweza usahau aende naye pande ile.
Hey.